Kuna aina ya watu Mungu amewakusudia, okay? Na ndio maana tunatakiwa tukue. There is just a certain type of people ambao Mungu kupitia neno lake anawataka. Na ndio maana ni muhimu sisi tufanyeje? Tukue, because as we grow, tunavyozidi kukua ndivyo tunavyozidi kufanyika kile ambacho Mungu amekitaka sasa. Sawa? Ndio maana ni muhimu kufanyaje? Kukua. Now, kwa ninachokisema natamani ningekuwa na muda mwingi, ila najua muda wangu sio mwingi na sitakimbia sana. So nitaenda tu, nitakuwa somehow shallow, somehow deep. And this is what I want to talk about. Kama unaandika, kwanza wangapi mna notebook? Umekuja una ka notebook. Yeah, that's very nice. Unapokuja kanisani, come with something to write on, okay? Yeah, andika tu. And then ikikupendeza, njoo na Bible. Kama utatumia simu janja, basi sawa, it's not that bad. Lakini pamoja na kutumia simu janja, uwe na Biblia. Yeah, you need a Bible. This is what I'm going to talk about. Walking by the Spirit. Au unaweza ukaandika living by the Spirit. Kwa Kiswahili, kuenenda kwa Roho. This is where I got this phrase. Wagalatia 5:16. This is where I got this phrase. And huyu ni Paulo analiandikia kanisa. And he says, kwa hiyo nasema, enendeni kwa Roho. Did you hear that? Kwa hiyo nasema, enendeni kwa nini? Kwa Roho. In English it says, so I say, live by the Spirit. Live by the Spirit. Nadhani nikisoma the King James Version, I believe itasema walk by the Spirit. Let me check. Yes, it says, I say then, walk. Tena hii haijasema by, imesema in the Spirit. In the Spirit. Walk in the Spirit. Live by the Spirit. Kuishi katika Roho, kuenenda kwa Roho. Sio eh? Kuenenda kwa Roho. Now, this is a very confused phrase. Kwa sababu huko tulikotoka kwenye mafundisho tuliyokuwa nayo, tumejiaminisha ya kwamba kuenenda kwa Roho au lugha za kilokole niko rohoni, eh? Now, tumejizoesha kwamba kuenenda katika Roho au kuwa rohoni ni kuomba sana. You know? Yeah. Na mara nyingi mtu akitoka kwenye maombi anajiona alikuwa rohoni, alikuwa, kumbe ametoka. Now this is a problem. Sijui kama umesikia hiyo phrase, nilikuwa rohoni. Nilikuwa rohoni. Ulikuwa rohoni? Sasa hivi uko wapi? Live by the Spirit. Now, kwa Kiswahili imesema, nasema enendeni, si ndio? Kwa Kiingereza NKJV inasema walk, si ndio? Alafu NIV inasema live. Mimi ninachokiona hapa ni kwamba hamna kuingia na kutoka. This is the kind of people Mungu amewakusudia. Watu ambao all the time wako rohoni. Andika hiyo, andika. Andika, Mungu amekusudia mimi niwe rohoni wakati wote. All the time I should be in the Spirit, walking by the Spirit, living by the Spirit. That is who I'm supposed to be, okay?
Now, ukisikia hivyo kuwa rohoni, kuenenda roho, you are confused now. Unachanganyikiwa. Kwani anamaanisha nini? Na hicho ndo hata mimi wakati nasoma I was stuck here. Nilikaa hapa nikapaangalia. Mimi mara nyingi nikiwa nasoma, nasoma kwa staili nyingi. Naweza nikaweka earpods zangu nikasikiliza, naweza nikasoma kwenye Bible, naweza nikasoma kwenye simu. Sasa hii niliisikiliza. Nilivyoisikiliza nikarudisha nyuma, nikaisikiliza tena, nikarudisha nyuma, nikaisikiliza, alafu nikagundua sielewi. Nikaenda kusoma different translations. Kitu cha kwanza ambacho nimekuambia ni kwamba wewe haukukusudiwa kuingia na kutoka rohoni. Rohoni sio sehemu ya wewe kuingia na kutoka. Wewe unatakiwa kuishi rohoni, sawa? I'll tell you why. Sababu ya kwanza wewe unatakiwa kuishi rohoni, kuenenda rohoni. Sababu ya kwanza ni kwamba ulichokipokea pale, Biblia inavyosema kwenye Warumi 10, inavyosema kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka, si ndio? Utaokoka, si ndio? Kile unachokipokea pale asili yake hamna umwili wowote pale. Asili ya kile unachokipokea ni roho. Imani ni roho. It's the Spirit of God. Okay? Now when you receive the Spirit of God, wewe unapompokea roho wa Mungu, si ndio? Ukitaka kuwa sawasawa na Mungu alivyokusudia, wewe sasa unataka kuwa sawasawa na Mungu alivyofanyaje? Alivyokusudia. Kwa kuwa ulipokea vya rohoni, lazima utembee rohoni ili vidhihirike. Ukitembea mwilini hauvioni. Na hiyo inakuchanganya sana kwa sababu wewe unawaza labda kutembea rohoni ni ukiwa unaota ndoto, eh? Ya hiyo ndo unawaza, au ukiwa kwenye maombi unanena. No, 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 no. As a matter of fact, that is a manifestation of what is going on inside you. Huo ni udhihirisho wa kile kinachoendelea ndani. Wewe kunena kwa lugha ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Haimaanishi kwamba sasa hapo ndo unatembea katika roho. No, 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 no. Ni udhihirisho wa kutembea katika roho. Do you see? Unapofungua kinywa chako ukaanza kuomba, unapoponya wagonjwa, eh? Yale ni madhihirisho ya kile kilichojaa ndani. Ile inakuwa ni evidence ya aina ya maisha ulioitiwa kuishi. Kwani Biblia inasema nini kwa habari ya mitume? Inasema wakati wanahubiri ile injili ambayo walikuwa wanahubiri, si ndio? Mungu alifanya ishara na miujiza to accompany the gospel, ili watu wanavyoona vile wajue kwamba okay, kinachoongelewa hapa sio hekima ya kawaida. There is a certain type of power operating behind them. Sasa wewe unaposimama ukamponya mgonjwa, unaposimama ukaomba, ukaongoza maombi, ule ni udhihirisho wa kilichojaa ndani. Yale yanayotokea pale ni ushahidi, evidence ya aina ya maisha ulioitiwa kuishi. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Marko 16? Inasema na ishara hizi zitaambatana. Zinaitwa nini? Ishara. Sio maisha. Zile ni ishara. Na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Watakula vitu vya kufisha havitawadhuru, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. These are signs. Nikikuangalia wewe, nini kinakuonyesha kwamba you are different from the world? Zile ishara. Ukiniambia mimi ni wa tofauti, nakwambia ndio. How? Zile ishara. Sasa zile ishara zinakuwepo kudhihirisha utofauti wako, si ndio? Lakini zile ishara zikishadhihirisha utofauti wako, kuna maisha aina fulani unatakiwa kuyaishi, ambayo hayo ndio umeitiwa kuyaishi, hayo maisha. There's a certain type of life. Na hayo maisha ambayo umeitiwa wewe kuyaishi ndio hayo ya kuenenda kwa nini? Kwa Roho. Walking in the Spirit. Living in the Spirit. Living by the Spirit. Walk in the Spirit. Now, ngoja nikusomee tena mstari mwingine kwenye Wagalatia hiyo 5. Hey, this is very interesting. Hiyo hiyo 5, but this time verse 25. Listen.
Listen to what it says. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Hiyo hiyo 5. Kwa kuwa tunaishi kwa Roho, basi na tuenende kwa Roho. Neno tunaishi kwa Roho anachokimaanisha hapa Paulo ni kile alichokisema kwamba anahesabu mambo yote kuwa kama mavi kwa ajili ya uzuri wa Yesu Kristo, si ndio? Anaposema kwenye Wagalatia 3, kwa hiyo kwangu mimi kufa ni faida, lakini kuishi ni nini? Ni Kristo. Ndio maana sasa anasema hivi, kwa kuwa sisi tunaishi katika Roho, kwa sababu tulichokipokea sisi, yani maisha yetu sisi, uhai wetu sisi ni huyo Roho wa Mungu ndani yetu. That's what he's saying. Yani kwa kuwa sisi uhai wetu, sababu yetu ya kuwepo, kufa kwangu mimi ni faida kwa sababu naenda kwa Baba, lakini nikisema naishi, namuishia Kristo. Ndio anachosema Paulo hapa. Hiyo anaposema kwa kuwa tunaishi kwa Roho, anamaanisha kwamba kwa kuwa wewe uhai wako umefichwa ndani ya Mungu. Hicho anachokimaanisha. Uhai wako wewe umefichwa. So umempokea Kristo. Kwa hiyo uhai wako wewe umefichwa ndani ya Kristo. Okay? And then now he says, kwa kuwa hiyo ndo type ya mtu ambayo wewe ndo uko hivyo. Uhai wako umefichwa ndani ya Kristo. Ndio? Now you have to walk also by the Spirit. Do you see that? Anajaribu kusema Paulo ni hiki hapa kwamba hauwezi wewe ukawa umezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika alafu ukaishi kwa maisha ambayo ni ya uharibifu. Yani haiwezekani. Yani that's not how it works. But you see, that's tricky because what Paul is also saying is, anachosema Paulo pia ni kwamba sawa, kwamba unaweza kabisa ukawa umempokea Roho wa Mungu, na uhai wako umefichwa ndani ya Mungu, si ndio? Lakini maisha yako yakawa ni maisha ambayo haya reflect aina ya wito ulioitiwa. That's what he's saying. Kwamba unaweza kuwepo kanisani, si ndio? Lakini bado ni msengenyaji. Unaweza kuwepo kanisani umeokoka, yani ule asili, Biblia inasema tumezaliwa kwa mbegu isiyofanyaje? Kwa hiyo ile asili haiwezi kuondoka. Roho Mtakatifu haji na kuondoka. No, no, no. That is a problem. Unapokuja kanisani, ondoa ile mindset kwamba namuita Roho wa Mungu. Unamuita kutoka wapi? Anaishi ndani yako. Unapomwabudu Mungu, unamwabudu Mungu anaishi wapi? Ndani yako. Unapokuja kanisani, wewe ndio unamleta Mungu kanisani. Yaani wewe ukiondoka, ili jengo linakosa maana. Wewe ndio hiyo madhabahu. Okay? Wewe ndio kanisa. Ndio maana Paulo alipokuwa anaandika barua, kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ukisoma kwenye kitabu cha Warumi, alipokuwa anatoa zile salamu, akasema na kuna lile kanisa la yule mama ambayo wao wanakusanyikia nyumbani. Yaani kanisa ni watu. Kanisa ni watu wanapokusanyia, yani hiyo sio ya muhimu sana. Cha muhimu ni wewe. Hicho ndicho ambacho Mungu amekuja kukitafuta. Kristo hakuja kufa kwa ajili ya majengo. Usinikoti vibaya, ni muhimu kujenga kanisa zuri, si ndio? Lakini pale mnajenga jengo jengo zuri ili mkusanyikie sehemu nzuri, muwe comfortable, mjisikie vizuri. Lakini Roho Mtakatifu nyie ndio mnamleta. Sio kama unanielewa? Ile nguvu inaishi ndani yako. Yule Roho wa Mungu anaishi wapi? Roho Mtakatifu, wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, wakati anawaombea na kuaga, ukisoma Yohana 10 na ngapi? 14, 15, 16, 17, okay? Wakati Yesu anaongea mambo yote, alikuwa anawaombea wanafunzi. Yeye hakuwa na habari ya majengo. It is not that important. It's not that important. You see, true change, yani badiliko la kweli halianzi kwenye hili jengo. No, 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 no. Badiliko la kweli linaanzia ndani ya mtu. Alafu yule mtu ndo anatengeneza jengo. Kwa hiyo Mungu anapokuja kudeal na wanadamu, hadeal tena na majengo, kwa sababu alishafanya hivyo kwenye Agano la Kale. Wakajenga nyumba nzuri ya dhahabu tupu na miti ya mierezi, Mambo ya Nyakati wa Pili. Lakini pamoja na kujenga kote huko, maisha yao the problem was their lives. Hawakutembea na Mungu. Mungu kwao alikuwa ni ile siku mambo yamegoma kabisa. Yaani mmeshaabudu waganga wote, mmeona hamna namna, ndio mnarudi sasa kwa Mungu. Lakini anasema nitafanya agano jipya. This time siandiki kwenye vibao vya mawe, naandika kwenye moyo. Okay? Anasema I'll do a new covenant, this time in the heart. Ndio maana Paulo, ukisoma barua ya Wagalatia, Paulo alikuwa anawaambia ile Wagalatia sura 3 anaposema, enyi Wagalatia msio wa akili, ni nani aliyewaloga? You know what he's talking about? Anawaambia hivi, nyie, tatizo lilikuwa ni hili hapa, okay? Kwa mfano, sasa hivi Pastor Bagenda, si ndio? Hatumsemei vibaya. Lakini si ni pastor. Umuone anafanya kitu ambacho wewe kama muamini unajua hakitakiwi kufanyika. Lakini kwa kuwa amefanya Pastor Bagenda, yani unaihalalisha sasa, kwa kuwa amefanya Pastor Bagenda, kama Pastor Bagenda amefanya, mimi ni nani? Ndio kisha watokea Wagalatia, okay? Alikuja Kefa pale, Petro, okay? Alipofika pale wameshakubaliana kabisa mambo ya kutahiriwa au kutokutahiriwa si chochote, kwa sababu Wayahudi wenyewe wakasema, sikia, hawa ambao ni mataifa hawa ambao ni mataifa injili imewafikia, si ndio? Ili wampokee Kristo watahiriwe. Mitume wakasimama wakasema, no, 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 hapana. Kwa nini tuwawekee kongwa ambalo sisi wenyewe limetushindwa? No, we can't do that. Wakawapa tu vitu vibaadhi tu kwamba jiepusheni na hiki, jiepusheni na hiki, jiepusheni na hiki, and then that's enough. Mengine wacheni Roho Mtakatifu wafanyaje, waongoze. Lakini Petro alipokuja pale, alipokuwepo Paulo kwa Wagalatia kule, wakati Wayahudi hawapo, amekaa pale na Wagalatia vizuri kabisa. Hazingatii zile sheria za Wagalatia, za Kiyahudi. Walipokuja Wayahudi wenzake, si akaanza kujitenga? Akaanza kusogea nyuma. Sasa yani ukisoma ile barua Paulo anasema hivi, yani alichokifanya Kefa mpaka Barnaba na yeye akajikuta anakuwa misled. Kwa kuna mtu alianza kuhalalisha kwamba hata mimi nijitenge, kwa sababu amemuona nani anajitenga? Kefa. Who's Kefa? Alikuwa ndio mwanafunzi wa Yesu wa karibu kabisa. Yani Yesu akachagua wale watatu, anaenda naye na yeye yumo hapo katikati. Yule ambaye Yesu alimwangalia mara mbili, mara tatu, anamuuliza, unanipenda? Ndio nakupenda. Lisha kundi langu. Unanipenda? Ndio nakupenda. Lisha kundi. Unanipenda? Mpaka ajisikia vibaya. Ndio nakupenda. Lisha. Huyo ndo kasingua, mimi ni nani? Umeona? Kwa Paulo akasimama kupambana na ile hali, kwa sababu alichokuwa anakiona pale, alikuwa anaona ile cream ya watu ambao Mungu ameikusudia inataka kuharibika. Ndo akainuka akapambana na Kefa, akamwambia, no, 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 no. Why are you doing this? Why are you doing this? Na unajua Barnaba hakuwa mtu wa kawaida, eh? Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inamsifia kabisa kwamba aliwahi kuuza kiwanja chake, zile fedha akaleta kusaidia maskini. Biblia inasema he was a good man in faith. He was a good man. Na yeye ndo alimfuata Sauli kule, akamleta, wakafundisha kanisa la Mungu for a number of years. So he was a good man filled in the spirit. Lakini alipoona Kefa akazingua, akaiga, ikawa tatizo. Kwa sababu ya ile cream ambayo Mungu ameikusudia. Sio, unanielewa? Sasa kuenenda katika roho, tukiishi kwa roho. Tukiishi kwa roho, kama tunakubali kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, then there is a certain type of life we are supposed to live. And trust me, ndio maana unaona kusoma neno inakuwa muhimu sana, of course. Kwa nini? Kwa sababu usiposoma neno hutajua unatakiwa kuishi vipi. Hutajua. Hutajua. Unajua Paulo kabla ya kufundisha, kuanza kuhubiri, alienda nilikuwa nasoma, I think ni okay. Ikitoka Wakorintho inakuja kitabu gani? Wagalatia, right? Ukisoma Wagalatia sura ya kwanza. Siwezi kuisoma yote, lakini ngoja tu nikuelezee. Kwenye Wagalatia sura ya kwanza, Paul anaelezea safari zake. Okay? Yes. Kama mstari wa 10, kisha baada ya miaka mitatu nilipanda kwenda Yerusalemu, anaelezea safari zake. Nilikuwa ninasoma hizi safari, nikagundua there is a difference between the way Paul explains his journey in Christ and between the way Luke explains in the book of Acts. Nimeongea Kiingereza kingi, samahani, samahani. Haya, narudi kwenye Kiswahili. Paulo anavyoelezea maisha yake kwenye hii sura ya Wagalatia sura ya kwanza, kaisome tu yote, sawa? Anavyoelezea safari zake, bila kusoma Matendo ya Mitume unaweza usimuelewe. Lakini ukisoma Matendo ya Mitume peke yake, usiposoma Wagalatia sura ya kwanza, pia unaweza usielewe Paulo alifanya nini. Paulo alivyookoka kwenda kuhubiri moja kwa moja, lakini kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume inasema kabisa mara akaanza kuhubiri. Ile mara inayoongelewa pale ni baada ya miaka kadhaa.
Ukitaka kuelewa, soma hapa kwenye Wagalatia sura ya kwanza. Anasema kabisa. Anasema namna alivyoitwa. Baada ya kuitwa ilibidi aende akakae, avitafakari hivi vitu kwa kina, avielewe. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa sheria. Alafu ghafla amekutana na Yesu. Yesu anamwambia habari za neema. Kwa akakaa, akafikiria, akasoma, akacompare, akasoma. Ndio maana ukisoma hapa kwenye Wagalatia sura ya kwanza kuna sehemu anasema mimi sikuona haja ya kwenda Yerusalemu eti nikajitambulisha kwa mitume wanitambue alafu ndio nianze kufundisha. No, no, no. No, no, no. Nilianza kufundisha moja kwa moja kwa sababu hiki nilichokipokea. Anajifananisha na Kefa. Anasema kama ambavyo Kefa yeye alipokea kuwasaidia waliotahiriwa, mimi sasa nilipokea kuwasaidia ambao hawajatahiriwa. Mimi sasa nilipokea hiyo kitu. Alafu hii ikaja kwangu mimi kama mimi. Kwa hiyo nikakaa, akakaa, akasoma, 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 akaelewa, ndo akaanza kufundisha. Maisha yake akabadilika. Ndio maana ni muhimu kusoma. Yaani kuomba ni muhimu sana. Lakini unaomba nini kama hujui wewe ni mtu wa aina gani? Ndio kupiga ngumi hewani huko. Unakuja kanisani, haulifuatilii neno vizuri. Kuna vitu una miss. Kuna namna ya maisha unatakiwa kuishi, unayakosa kwa sababu nani atakwambia? Kwani kwa Waisraeli Paulo alikuwa anasemaje? Anasema nawaonea shauku sana hawa watu, nawaonea shauku sana. Lakini je, watasikiaje kama hakuna mtu aliyekuja kuhubiri? Na hao wanaohubiri wataendaje wasipopelekwa? Umeona? Kwa kumbe kuna haja ya kusikia sana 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 aina ya maisha ambayo tunatakiwa kuishi. Walking in the Spirit. Now, this is my translation. And I'll explain my translation. Kuenenda kwa Roho, kwanza kabisa, unaposema kuenenda kwa Roho, kwa haraka haraka, ni kuongozwa na Roho wa Mungu. Okay? That is one. Kuenenda kwa Roho ni kuongozwa na Roho wa Mungu. Okay? Ndio maana ya kuenenda kwa Roho. Your spirit needs to be activated by the Spirit of God. Okay? Anasema kabisa, kama Roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu anaishi ndani yenu, basi yeye sasa ataiuisha miili yenu ambayo ipo katika hali ya nini? Ya kufa. Kwa the Spirit of God quickens, okay, your mortal body. Lakini pia Roho wa Mungu kwenye hii ni Warumi 8 tena. Inasema hivyo, inasema yeye pia anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. That means wewe kama wewe ambaye ni roho sasa, unaishi ndani ya mwili. Wewe kama wewe unahitaji awepo tena mwingine. Okay? Roho wa Mungu sasa ambaye unampokea. Together you testify. Na kwa kuwa mko pamoja, hapo ndo kuna kuenda katika roho, kwa sababu kuna mtu anakuongoza. Si mko pamoja? Kuna mtu anakuongoza. Kuenda katika roho ni kuongozwa kwanza. Hiyo ni moja. Kwanza ni kuongozwa, okay? And then this is even better. Kuenenda kwa roho, kufuata au unaweza kusema kutafuta yaliyo ya rohoni. Mimi nimeandika hivi, kuyatafuta, kuyachunguza, kuyaishi yaliyo ya rohoni. Yaani unatafuta, unachunguza, then you live it. And then this is the best possible translation. Kuenenda kwa roho au kuwa rohoni, okay? Ni kuishi sawa sawa na yale yote yaliyoagizwa katika neno la Mungu. Kuishi sawa sawa. Kuishi sawa sawa. Okay? Sawa sawa na yale yote yaliyoagizwa katika neno la Mungu. Now, ngoja nikwambie kitu. Hiyo sio kazi rahisi. Hiyo sio kazi rahisi. Kuishi sawa sawa. Kuishi sawa sawa na yote yaliyoagizwa katika neno la Mungu. Kuishi exactly as it says. Now, the next question is, what does it say? Inasema nini? Si ndio? Kwanza kabisa, huwezi kuenenda sawa sawa na neno la Mungu kama Roho wa Mungu hayumo ndani yako. Huwezi. Huwezi. Ndio maana neno la Mungu linapokuwepo na Roho wa Mungu yupo, That is very tricky. Very tricky. Yaani ndio maana unaona unaweza kumwambia mtu soma tu Biblia, soma, soma, soma. Anapozidi kuyasoma yale maneno, ni Roho wa Mungu anazidi kuingia. Yaani neno la Mungu lilipo na Roho wa Mungu yupo. Na neno la Mungu halina nguvu kama Roho wa Mungu hayupo. No, no, no. They work together. Wherever you hear the Spirit of God, then know the Word of God is around. And wherever you hear the Word of God, the Spirit of God is around. Vimeambatana, wako tu hapo. Wako wawili hapo. Neno si Yesu, si ndio? Wewe unahisi Yesu alivyokuwa anasema huyu Baba aliyeko ndani yangu, alikuwa anamwongelea nani? Roho Mtakatifu. Nenda kwenye kitabu cha Mwanzo. Ukiwa unasoma tu Mwanzo mmoja pale, sijui Mungu anatembea pale, sauti ya Mungu sijui inatembea, sijui na nini na nini. Roho wa Mungu. Roho, yani lazima usikie Roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Kwani malaika alipomjia Mariam akawa anamwambia utabeba mimba, si nini? Na Roho wa Mungu. Roho, yani huwezi kumtoa hapo Roho wa Mungu. Roho wa Mungu, yani huwezi kumpeleka wapi? Ndio maana ukilisoma neno la Mungu, Roho wa Mungu. Yaani unapolisoma neno, Roho wa Mungu huyu hapa. He's there with the word. Okay? Vinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi ninajua sana neno, lakini Roho Mtakatifu sijui. Hapana. Yaani kama umeshaanza kulijua neno, ndio umeshaanza kumjua Roho wa Mungu. Na kama una Roho wa Mungu basi una neno la Mungu. Ndio maana tunazipima kila roho, si ndio? Unadhani mimi nakupima wapi? Kwenye maandiko tu. Nikiona unaenda astray najua kabisa hapana, hapana, hapa something is not okay. Kwa sababu Yesu anasema huyo Roho wa kweli atakapokuja atakuwa ananishuhudia mimi. Atawafundisha yale yote ambayo nimewaambia na mengine atawafundisha, lakini atakuwa ananishuhudia mimi, wala hawezi kusema yaliyo ya kwake. Kwa hiyo huwezi kumtoa Roho wa Mungu kwenye neno la Mungu. Yaani huwezi. Yaani it's not gonna work. Okay? Roho wa Mungu yuko hapo. Aenda na neno. Okay? Ndio maana nikwambia ni kweli kuishi sawa sawa na neno la Mungu linavyosema sio rahisi. Lakini tuna Roho wa Mungu. Anatusaidia. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Umeona eh? Kwa sababu sisi hatujui kuomba ifanyeje ipasavyo, lakini anatusaidia nini kwanza? Udhaifu wetu. Kadhalika Roho naye hutusaidia, Warumi 8 hiyo. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Alafu ndo anasema kwa sababu sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini yeye hutuomba. Lakini cha kwanza anachotusaidia kabla ya kutuombea ni nini? Udhaifu wetu. Kwa sababu, okay, let me show you this. Leo sitaenda sana mbali na kitabu cha Wagalatia kwa sababu ukisoma Wagalatia hii, ukasoma na Waefeso, it's beautiful. Anyway, listen to this. Listen to this. Wagalatia 5, nasoma mstari wa 17. Naanza mstari wa 16. Kwa hiyo anasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili utamani yaliyo kinyume na Roho, naye Roho hutamani yale yaliyo kinyume na nani? Na mwili. Roho na mwili hupingana, na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayoyataka. I'm sorry, mimi ninasoma NIV version ya Kiswahili. Hapa najua ni tofauti kidogo. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho ukishindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayofanyaje? Mnayoyataka. There's a battle. There's a battle. Unataka kabisa kusoma neno lakini si unaelewa nikishasema lakini usingizi, kazi nyingi, biashara, yani mambo ni mengi. There's a part of you inataka uwe na hela. There's a part of you inataka kumjua Mungu. Yani inachanganya sana. There's a part of you that wants you to pray. Mimi hiyo inanikuta sana. Huko unaomba, unasoma neno, then unashangaa imekuja hali hapo ya maombi. Unatamani uombe for a long time. Unaomba, unaimba, unaomba, unaimba, unanena, unaomba, unaimba, unanena, unaomba. The next day mwili unaamka umechoka kabisa. Ukishika Bible, macho ya mazito, yani umechoka kwa sababu jana ulikuwa tofauti, vitu vitofauti. Huu mwili tuliouvaa, huu mwili, si ndio? Una mambo yake. Sawa?
Huu mwili usiushushe thamani kwa sababu ya mambo yake. No, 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 no. Huu mwili ni wa thamani sana, kwa sababu bila huu mwili huwezi kufanya vile Mungu anavyotaka. Did you know that? Ndio maana ni muhimu uishi vizuri, ule vizuri, ulale vizuri. Ni muhimu my friend, ni muhimu. Ni muhimu. Ni muhimu ufanye mazoezi, ni muhimu uwe strong. Sawa, ni muhimu. Lakini umuhimu wake hauwezi kuzidi vile vya rohoni. Sasa huu mwili ni wa muhimu sana, ni wa thamani sana. Unajua, ili Yesu atukomboe sisi ilibidi avae mwili. Kama kweli mwili usingekuwa wa thamani, angekuja tu. Angekuja tu kama roho akafa basi. Hawezi, lazima avae mwili. Akishavaa mwili ndo afanye yale yote ambayo baba yake amemtuma. Pasipo huo mwili hawezi tena kufanya. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mwili wako ni wa thamani. Ni lazima uwe na afya njema. Ndio maana alipigwa ili wewe upone. Ni lazima uwe na afya njema. Afya yako haitakiwi kukusumbua. Okay? Na kama kuna vitu vinakusumbua, you have to deal with them, kwa sababu mwili ni wa thamani. Mwili ni wa thamani sana. Lakini pamoja na mwili kuwa wa thamani sana, mwili una mambo yake ambayo sisi tunatakiwa kuyatiisha. Okay? Mwili una mambo yake ambayo hayaendani na roho. Ndio maana unasikia vimepingana. Vimepingana. Haviendani yani. Yaani ukitaka kutembea katika roho, kizuizi cha kwanza ni mwili. Lakini pasipo huo mwili huwezi tena kuudhihirisha utukufu wa Mungu. So you need to balance. Hapo, you have to be smart. You have to be smart. As a matter of fact, that's what Paul says. Kwamba you have to be smart. Eh? Okay. Let me read this. Okay. Okay. I think in Ephesians. Yeah. This is what I want. Ephesians 5, Ephesians 4. Okay. Yeah. Now, Ephesians chapter 5. Yes. Ephesians chapter 5, verse 15. Be careful then how you live, not as unwise, but as wise. You see that? Kwa hiyo angalieni sana Waefeso 5, Waefeso 5:15. Kwa hiyo angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali wenye nini? Wenye hekima. Of course hekima inayoongelea hapa sio maarifa yale ya darasani na nini na nini. No, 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 no. Ni hekima ya Mungu, si ndio? Lakini unajua hekima ya Mungu ina surpass mambo ya darasani. Kwa neno kusurpass haimaanishi kwamba eti inapuuzia yale ya darasani. No, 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 no. Inayachukua yale afu inayaboresha. Inakuwa ni noma. Balaa lingine kabisa. Which means ni muhimu uwe knowledgeable. Okay? You have to be very wise. You have to be smart. Wisdom is needed to balance things ili uenende katika nini? Katika roho. Na hii hekima ambayo inatokea hapa sio hekima ya kawaida. Ndio maana nimekwambia roho wa Mungu, roho. Tunaenda katika roho. Kwa kuwa tunaishi kwa tuenende katika nini? Katika roho. Na huyu roho wa Mungu huyu kuna vitu unajua trust me. Vitu ambavyo wanadamu wanavivumbua na kuvisoma na nini sio vitu vigeni sana kwa Mungu. Huyu ni Mungu yule yule ambaye alikuwa anaumba kwa kuongea tu na iwe na wawe wanyama wakafanyeje? Na wawe ndege wa angani. Alafu mwanasayansi ana spend miaka 20 anamsoma ndege wa angani ambaye Mungu alimtamka tu. Kwa haraka haraka hapo unaona upuuzi wa Mungu. Yaani ule upuuzi wa Mungu, vitu vya kawaida kabisa kwa Mungu. Kwa mwanadamu hiyo ni hekima ambayo yani inachukua mpaka unakufa na mjukuu anarithi ulichokuwa unakifanya research. Bado una research kitu kile kile. Hatupuuzii hizi elimu za dunia. No, no, hatuzipuuzii, ni muhimu. Okay, it's important. Okay?
Lakini wewe mwenye hekima ya Mungu, you surpass that. Yaani yale hata ukiyafahamu, kwako wewe ukiyafahamu, unaona kwa jicho lingine kabisa, yanakuwa bora zaidi. Okay? Sasa kwa kuwa mwili wako na roho wako vinapingana, na roho wa Mungu ndani yako vinapingana. Yaani roho yako na mwili vinapingana. Roho wa Mungu akikwambia mambo, ukiyaona katika mwili unaona vinapingana. Kwa mfano chukua neno kama imani. Chukua tu imani. Waebrania 11:1. Imani ilikuwa na mambo yatarajiwa ni maana mambo yasiyofanyaje? Yasiyoonekana. Hivi wewe unawezaje kuniambia unaamini kitu kisichoonekana? Unawezaje? Unawezaje? Biblia inasema ili neno tunalolihubiri sasa hivi, si ndio? Kwa wanaopotea ni upuuzi. Yesu alikuja, ulimuona amekuja, tupe scientific evidence. Hana. Ila alikuja. Alikuja wapi? Yaani mtu akikuita historically akakuuliza maswali, unaweza ukapoteana ujue. Anauliza alikuja wapi? Kwa sababu yeye anaamini kwa kuona. As a matter of fact, sisi hapa ndo tulikuwa hivyo hivyo. Paulo anasema hata nyie mlikuwa hivyo hivyo, mkaitwa katika huu wito, si ndio? Mlikuwa hivyo hivyo. Yaani kwamba pasipo kuona huwezi kuamini. Lakini imani iko kinyume sasa. Usione ila amini kwanza. Do you see? Vitu simple, tuchukue kitu kama muujiza. Unauelezaje muujiza? Instantaneous healing. Yaani kwa mfano, nikupe mfano wa yule mwanamke ambaye alikuwa anatoka damu miaka ya kutosha, si ndio? Sitasema mingapi maana kila nikisema waga natunga ya kwangu. Ilikuwa 10 na ngapi? Haya basi siiseme. 12. Kuna siku nilisema 24 nilidouble. Haya sawa. 12, si ndio? Anatoka tu zinachuruzika tu. Alafu eti akashika hapa. Pap, ikakata. Wewe hiyo ina make sense kichwani. Yaani ukikaa ukaifikiria ina make sense. Yaani alishika tu eti ikakata. Ina make sense? Hai make sense. Je, mtu aliyekufa? Watu kabisa wanasema amekufa huyo, acha kumsumbua mwalimu. Alafu mwamba akafika akamshika mkono akamnyanyua. How do you explain these things? Haviwezi, yani kwenye mwili havi make sense. Haviwezi ku make sense. No wonder tunachelewa sana kumuona Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu tunataka aje kwenye mwili. Tunataka aje kwenye vitu ambavyo vinashikika na kuonekana. No wonder tunachelewa sana. Kwa sababu tunataka tushike hivi kwa mikono. Okay, now it's happening. Amna, umechelewa. Vinapingana. Yaani ukiona mpaka Biblia imekwambia vinapingana, maana yake sasa ndio hekima hapo inahitajika sasa. Kama umesikia mpaka Biblia inakwambia mwili wako na roho wa Mungu aliye ndani yako na roho yako pia vinapingana. Haviwezi kuelewana. Wewe ukiamshwa saa 9 usiku hapo na roho wa Mungu, unasikia ndani yako Zaburi inaimba, Zaburi ya 24, Zaburi nitasoma asubuhi bwana. Kumbe ni asubuhi tena na umeisikia muda huo. Lakini kinachokufanya useme asubuhi ni nini? Ni mwili. Yesu alisemaje? Roho yangu hii, roho hii radhi, lakini mwili sasa. Yaani Yesu aliyaona mateso yake kabisa. Afu mwili ndo kaanza kumwambia mwamba. Kweli? Yaani unapigwa kabisa mijeredi. Yaani kabisa kabisa. Yaani ukishasikia kabisa mara tatu, hamna hivi, hapana. Mijeredi na mate na mateke na dhiaka juu. Alafu ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Unajua wewe nikikwambia maskini wewe, na wakati unajua kabisa una hela, kinachoingia ndani yako ni huzuni, si ndio? Mimi nitapata tu siku moja. Si ndio? Imagine bilionea kakaa pale. Alafu naambia maskini wewe. Of course hakuelewi. Alafu sasa imagine this, imagine this, imagine this. Nafasi alionayo hana uwezo wa kukuonyesha utajiri wake. Kwa hiyo unabaki unamdharau. Yeye anajua kabisa yeye sio maskini. Anajua kabisa sio maskini. Yaani anajua mimi sio maskini. Anajua kabisa ana uwezo wa kukununua wewe na kila kitu. Ila ndo hawezi kukuonyesha kwa muda huo. Ndio kitu mkuta Yesu. Walikuwa wanamwambiaje? Mpaka wakina Petro wanamtetea, wanakata watu masikio. Hamna kumchukua. Yesu akamwambia sikia. Cool down. Kwa sababu mimi hapa yani nilikuwa na uwezo wa kusema tu hapa jeshi la malaika likashuka, hawa watu wakapotea kabisa hapa. That ability alikuwa nayo, lakini ilibidi astahimili. Ndio nafasi ambayo Yesu alikuwa nayo. Inabidi astahimili ili mimi na wewe kesho na kesho kutwa tuokoke. Anastahimili sio kwa sababu vimemshinda uwezo, no, kwa sababu amechagua. Do you see the difference? It's very different. It's a new story.
Wewe ukisikia alitemewa mate, alitukanwa, unahisi kwamba muda ule alikuwa hana uwezo wa kufanya chochote. Alikuwa anaweza kufanya chochote. Na alisema alikuwa anaweza kufanya chochote. Kilio chake kimoja tu, mambo yanabadilika yote. Ndio maana hata shetani alimfuata akamwambia, kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, geuza jiwe kuwa nini? Yaani anajua wewe nafasi yako, wewe unaweza kufanya chochote. Wewe si ndio neno la Mungu? You can do everything. Yohana 1:1 inasemaje? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno wa Mungu. Pasipo yeye kufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo he was everything. Imagine mtu ambaye ni everything amekubali kutukanwa, kudharauliwa, kupigwa, kuvuliwa nguo na vijitu. Yaani kwa Yesu ni akifanya hivi pa unapotea. Lakini ndo amekubali sasa ili akupate. Ndio nafasi aliyokuwa nayo wakati huo. Sio kwamba alikuwa hawezi. Alikuwa anaweza yote. Now you see the kind of life we're called to live. I'm going to give us a few examples ya aina ya maisha ambayo sisi tumeitiwa kuishi. Ngoja nisome tena Waefeso 5:15. Kwa hiyo angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa sababu nyakati hizi ni za uovu. Kwa hiyo msiwe wajinga, bali mpate kujua nini mapenzi ya nani? Ya Bwana. Huwezi kuyajua pasipo kusoma neno. Yaani msiwe wajinga. Kuenenda katika roho, point ya kwanza kabisa. Usiwe yaani point ya kwanza, maarifa. Jumapili. Somo lilikuwa rahisi kabisa, maarifa. Hivyo tu maarifa. Usiwe mjinga. Andika kabisa, usiwe mjinga. Ondoa ujinga. Na ujinga kama tulivyofundisha Pastor Bagenda, ujinga sio dhambi, wala sio tusi. Ni hali ya kutokujua. Kwa hiyo wewe, Biblia inachokuasa hapo ni kwamba jitoe kwenye nafasi ya kutokujua. Yaani ukiulizwa hivi damu ya Yesu kazi yake ni nini? He, usiumbe vitu vyako kichwani. Usiumbe. Jitoe kwenye nafasi ya ujinga. Unajua hamna watu wanaoongozwa kwa kuumba vitu vichwani kama walokole. Walokole bwana wanaumba vitu sana kichwani. Wanayabaka sana maandiko. Yaani mtu anachukua sijui ngapi ngapi na anaondoka nayo, alafu yani hata hajaisoma in context, ujinga sasa huo. Anaenda kuifanyia kazi na calm down, calm down. Soma, ondoa ujinga. Bahati mbaya sana au ni bahati nzuri sasa, Biblia haijija kwa mfumo wa audio. Zipo, lakini ilikuja kwa mfumo wa maandishi, haija kwa mfumo wa video kwamba unaweza ukaiangalia kila siku. Imekuja kwa mfumo wa nini? Wa maandishi. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kusoma, ndio imekuja kwa mfumo huo. Sasa utafanyaje? Ni kusoma mpaka viingie, mpaka vi make sense. Kama vi make sense, soma tena. Ilikuwa ni sijui ni juzi nilikuwa naambia mke wangu, nimesoma sura moja mara 5 na sielewi Paulo anaongelea nini. Yaani mara hizi 5 nilisoma Wagalatia sura ya kwanza mpaka naimaliza, sielewi. Narudia tena, sielewi. Narudia tena, nilipokuja kurudia mara ya 6 ndo nikaanza kuona kumbe ndio vikaanza ku make sense. Soma. Narudia tena, fanyeje? Ondoa ujinga, msiwe unajua ukiwa mjinga unapelekwa popote. Na ila, yani ukiwa mjinga nataka kukwambia hapa sasa, naona katika roho kwamba yani kesho kuna mauti, kuna roho ya mauti. Toeni sadaka kuondoa roho ya mauti. Kemea, hebu toa sadaka. Nasema toa sadaka. Kumbe kuna vitu ungeongea tu. Ungeweza kuwa unaweza kuongea tu. Kwenye roho Yesu alikuwa anafanya, alikuwa anaongea tu. Alikuwa anatoa sadaka ili watu wapone. Alikuwa anaongea. Yani prophet, nimekuwa nikiteseka na hili swala kwa miaka 15. Pole sana. Pole. Sasa Bwana ananiambia toa sadaka 200,000 na huo ugonjwa utauona tena. Kwa maandiko yapi? It's the same Bible that says mmepata bure, toeni. It's the same Bible. Sasa kinachokuponza pale ni nini? Kinachokuponza ujinga. As a matter of fact, unaweza ukapona katika ujinga. Unaweza ukapona kabisa katika ujinga. Sababu kinachokuponya pale si imani yako. Kwa hiyo imani yako ikikuelekeza kwamba nikitoa ndo napona, ukitoa utapona. Kilichokuponya ni imani, sio sadaka. Lakini kwa sababu wewe ni mjinga. Kilichokupona ni nini pale? Kilichokuponya imani.
Kwani Yesu alikuwa anaambiaje wale watu? Imani yako imefanyaje? Imekuponya. Yaani mtu, kwa mfano yule mama ambaye alikuwa ni malaya, si ndio? Alipofika pale miguuni kwa Yesu, akaanza kulia, anaosha miguu, anafanyaje? Yesu akasema, wewe bwana, na dhambi zako hizo zimeenda sasa. You are forgiven, si ndio? Wewe unaamini kwamba kilichomfanya Yesu amsamehe yule mtu ni kwa sababu alikuwa anamuosha miguu? No. Imani yake ilimtuma kwa hali ulionayo, embo, yani osha miguu ya Yesu. Yesu alikuwa anajibu imani, sio matendo yaliyotokea hapa. No, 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 no. Yesu alikuwa anajibu imani ya yule mtu. Kama kweli ilikuwa inatakiwa utoe ndio upokee uponyaji, hey, Yesu angekusanya hela. Sasa alikuwa anafufua maiti. He was a billionaire, that guy. Angekusanya hela. Yeye alikuwa anajibu imani all the time, anajibu imani all the time. Kwa mtu mmoja alimwambia sasa haifai kuwapa watu wa pembeni vyakula hivi vya watoto vizuri. No, akasema lakini Bwana, hata mbwa waga wanasubiri makombo. Yesu akaona hii imani hii sijaiona popote, akaijibu imani, sio sadaka. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa mtu, si ndio? Yani alivyo, unajua, ngoja nikwambie. Kuna mahala Yesu alienda akafanya miujiza michache sana, akasema akastaajabu kwa sababu ya kuto kuamini kwao, si ndio? Alikuwa ni Yesu yule yule, lakini akafanya vitu vichache sana sana, which means alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi, si ndio? Lakini akafanya kidogo sana, na kilichowaponza wale watu wasione ule ukuu wa Yesu ilikuwa ni nini? Imani yao, uhaba wa imani yao. Sawa? Kwa hiyo ikawafanya wasione ukuu wa Yesu. Okay? Mimi naweza nikasimama hapa kwa sababu ya yale ambayo umewahi kuyasikia huko, kwamba huyu mwamba amewahi kufufua maiti, huyu mamba alishafufua, mimi nishafufua maiti. Nikakujaza hapa, nikamwambia mimi kuna mtu alikuja kiwete, nikamshika mkono namna hii, akasimama akatembea. Imani yako ikajengeka kwa kuona huyu mtumishi wa Mungu akiniwekea mkono. Hey! Nikakuwekea mkono ukapokea. Kilichojibiwa ni nini? Imani. Usiseme mimi na upako. No, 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 no. Umepotea hapo. There's a problem. Imani inajibiwa. Wewe, your faith was boosted and you acted by faith and you received by faith. Lakini kwa sababu ya ujinga utawaza, yule mtumishi wa Mungu, he is very anointed. Now this ni ujinga sasa. Unajua nini maana ya kuwa anointed? Kumbeba Roho Mtakatifu. It's that simple. Can you imagine? It's that simple. No maana ya kuwa anointed. Kwa hata wewe you are anointed. Did you know that? You are anointed. You are anointed. Mwangalie jirani yako mwambie you are anointed. Umepakwa mafuta. Kwa sababu kupakwa mafuta ni nini? Roho wa Mungu kuwa ndani yako. And that's what Christ died for. Alikufa ili wewe Roho wa Mungu akae ndani yako. Asije na kuondoa kama zamani. No, no, akae. Kwa as a matter of fact you are anointed. Umepakwa mafuta. Wewe umepakwa mafuta. Ila katika hiyo hali ya kupakwa mafuta ukiwa mjinga, hautayaona hayo mafuta. Hivi mnaweza mkaamini ninyi wapakwa mafuta, mnaenda tena kutafuta mafuta? Hebu fikiria mara, wapakwa mafuta wa Bwana waenda kutafuta mafuta. Anyway. Okay. Kwa la kwanza, ondoa ujinga. Waefeso 4. As a prisoner. Okay. Basi mimi niliye mfungwa wa Bwana na wasihi mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Again tunaendelea wito wenu, si ndio? Waefeso 4 mstari wa kwanza. Kwanza mstari wa kwanza. Basi mimi niliye mfungwa wa Bwana na wasihi mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Hapa Paulo anavyojiita mfungwa wa Bwana, anamaanisha nimefungwa kwa sababu ya Injili. Yaani Injili Paulo, ukisoma barua za Paulo utagundua Paulo ameipambania Injili kwa machozi, kwa kulia, kwa kufungwa, kuna sehemu anapigwa, anasema nadhani ni 2 Corinthians, anapojikompea na wale super apostles, eh? Anasema kama kweli kuna mtu wa kujisifu kwa ajili ya Injili, mimi natakiwa nijisifu. Mimi nimepigwa, alisema sijui mara 5, sijui mara 4, vile viboko 40 kasoro kimoja. That one. 40 kasoro 5 times.
Anakula viboko na wanampiga kwa sababu tu anahubiri Injili. Hiyo tu. Wanamfunga kwa sababu ya Injili. Wana plan kumuua kwa sababu ya Injili. Paulo. Ndio maana anasema mimi niliye mfungwa wa Kristo. Anajiita mfungwa kwa sababu ya yale maisha anayoyaishi kwa ajili ya Injili. Anasema na wasi muenende sawa sana ule wito mlioitiwa. Okay? Now soma mstari wa pili. Anakupa mfano. It's a very small hint. Sikia. Be completely humble. This is so beautiful. In English inasema be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Be completely humble. Unyenyekevu. Kwa unyenyekevu wote. Sio wa kinafiki ule. Achana na unyenyekevu wa kinafiki nikusalimia mpendwa. Achana na ule wa kinafiki. Unajua unyenyekevu bana ni kitu cha ajabu sana. Unyenyekevu. Ukitaka kupima unyenyekevu wa mtu, mchukue. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa anasikia Instagram akasema, watu wanasema mtu akipata hela anabadilika, si ndio? Akasema hamna, hela haimbadilishi mtu. Hela ina amplify vile mtu alivyokuwa. Ndivyo alivyo siku zote. Alikuaga tu hana. Hey, kazipata ndio utamjua sasa yukoje. Yaani kuna vitu sasa hivi, kuna matanuzi sasa hivi huwezi kuyafanya. Huna. Huna. Yaani tusidanganyane, unajua mimi yani sipendi sana mambo ya kutravel sana. Huna. Ukipata blaza. Milioni 50 zinaingia tu kwa mwezi pale pa pa zinaingia 100 pa 150. Brother James, sijakuona kanisani. Bro, niko South Africa. Kuna mzigo. And I think kwa sababu nikitoka hapa naenda China. Sasa nadhani yani kuna namna. Sio kwamba upendi kusafiri, huna hela. Sio kwamba upendi kuendesha gari kali, huna. Sasa ukiwa nazo ndo tutaona unyenyekevu. Sasa hivi utatudanganya vitu vingi sana. Ukiwa nazo, yani zikijaa mfukoni, je, bado utakuja kwa mchungaji useme mchungaji, naendeleaje? Bado? Au ndo ile muda umeisha ibada. Ibada. Unajua I have a meeting. Hela. Unajua kuna sehemu kwenye maisha ukiwekwa na Kiingereza kinakuja cha uongo na kweli. Upewe uwaziri sasa hivi hapa ghafla pa. Kuna Kiingereza cha uongo kabisa kinakuja pale. Unachapia sana pale. Lakini sasa utafanyaje? Si ndio nafasi ushapewa? Pale ndo tunajua unyenyekevu. Nyie nawaambia, pale ndo tunajua nini? Unyenyekevu. Hata na huu wa kujitafuta, huu hamna bado. Unyenyekevu unapimwa, jichukue kwenye nafasi ya ukuu. Jichukue kwenye nafasi ya ukuu. Alafu uone je, unaweza kuwanyenyekea walio chini yako? Unajua Yesu aliwaambia wanafunzi wake? Aliwaambia mimi natakiwa niwaoshe nyinyi wote miguu, akasema hamna. Unajua wale jamaa walishtuka. Ni sawa na sasa hivi Samia aje hapa akwambia anakuosha miguu. Yaani unatetemeka. Yaani unafanyaje? Yaani inatisha. Huyu mwamba alitembea juu ya maji, leo ananiosha mimi miguu. He's not serious. He's not serious. He can't be serious. Watu kama wale wakina Petro wale wameona kabisa mpaka na Musa sijui na Elia, yani utukufu, wamesikia hadi sauti, huyu ndio mwanangu. Yaani afu leo anakwambia anakuosha miguu. Wewe inakuchanganya kabisa, unanioshaje? Yesu akamwambia sikiliza, nisipoosha miguu hatuna ushirika. Akasema na hivi nawapa kwa mfano, kwa sababu aliye mkubwa kwenu anatakiwa watumikie. Hicho ndio kipimo cha ukubwa sasa. Huo ndio unyenyekevu. Kwamba you are so big and mighty, you have a lot, but you serve others in humbleness and love. Huyu sasa ni mnyenyekevu. This is a very simple example. Yaani hapa tungesema tuendelee tu kuongelea unyenyekevu ni masaa na masaa. Je, uvumilivu? Hii kama kuna kitu jamani mimi mwenyewe Mungu namuomba anifundishe. I say uvumilivu. Ai, uvumilivu. I'm telling you. Patience. Hivi nyie mnajua, ngoja nikupe kipimo kidogo sana cha uvumilivu, si ndio? Mara ngapi umegombana na Mungu kwa sababu huoni ulichokiombea? Mara ngapi umezira? Mimi unajua nimeshawahi kumziria Mungu. Mimi nimeshawahi kumziria Mungu.
Tulikubaliana kwamba nitafanya mtihani wangu, ulikuwa sijui wa form 3, nitafaulu kwa high grades. And na nilikuwa naenda kwenye mkesha wa maombi. Alafu nitaendelea kumtumikia Mungu sana. Umeona? Si ule mtihani nikafeli. Nikamwambia Mungu kwanza sikia, kwani kwenda kanisani kila siku lazima? Hamna. Tena nilikuwa naongea mwenyewe. Nikasema kwanza sio lazima kwenda kanisani kila siku. Kufanya nini? Si bora nikae nisome zangu biology. Kwani naenda kanisani na feli hivi? Nikamind kabisa, nikamziria Mungu, nikamziria. Alafu Mungu alivyo ajabu, umemziria. Alafu hiyo siku vijana wanakupanga kuongoza maombi. Na umemziria Mungu. Umeshamwambia kwanza staki. Mara ngapi unamwambia Mungu kwanza staki? Nishaomba sana. Mara kibao. Uvumilivu. Hapa nimeongelea uvumilivu kwenye vitu vidogo sana. Nadhani wanandoa nikisema uvumilivu wananielewa. Wanandoa. Wanandoa ukitaja neno uvumilivu, kwanza sio kwamba wanakuelewa, wanachanganyikiwa. Yaani wanakuambia nimeshavumilia sana. Yaani mtu anakuambia nishavumilia sana. Lakini Biblia haijasema uvumilie sana. Biblia imesema hayo maisha yako. Sijui unaona hiyo tofauti. Ukiwa na roho Mungu inawezekana kabisa, it's possible. Kuna uvumilivu. Uvumilivu. Je, kuchukuliana katika upendo. Yaani unaona kabisa mwamba anazingua lakini unamkumbatia kwa penzi. Na hicho ndio kitu waokole hatuwezi. Yaani unajitahidi kabisa usimseme lakini Bwana Yesu asifiwe. Inachekesha. Lakini unajua kwa nini inachekesha? Kwa sababu tunajijua. Tunajijua. Kwamba unajitahidi kabisa usimseme. Ila unasikia kama unawashwa. Ukifika yani engo fulani ambao unajua hapa niko salama, unaanza. Ila unajua leo pastor yani utasema tu, utasema. Lakini Biblia inasema tukiwa tuchukuliane katika upendo. Tafsiri ya hiyo ni kwamba ukiona dhaifu la mwenzako likumbatie kwa penzi. Na unajua kwa mfano tuchukue tu mstari tuufanyie mazoezi hapa kanisani. Watu wa kule nje watasema, "Ai, those people they are so different." Kwa sababu unajua duniani kama kuna kitu hakipo ni haya mambo. Hii unyenyekevu ni duniani kuna kitu kinaitwa kutiisha. You follow the powerful. That's how it works. Mwenye nguvu ndo anatawala. Ndivyo inavyofanya kazi. Huna nguvu, nyamanza kimya. Na usiponyamaza utanyamanzishwa. Ndivyo dunia inavyofanya kazi. Dunia haina mambo ya unyenyekevu, sijui upole, upole upi? Hela ndo inaongea. Yaani hapa ni swala la nini? Pesa. Ni mwendo wa kunyanyasana na kuburuzana kiasi kwamba ukimuonesha mtu upendo anashtuka. Kwani unataka nini? Yaani hapo haraka haraka najua, what do you want? Haraka haraka, what do you want? Sasa sisi kama ambao tumeitwa katika Kristo, haya ndo maisha yetu. It is so different from the world. Tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti. Kuchukuliana katika upendo. Sikiza mstari wa 3. Jitahidini kudumisha umoja wa roho katika kifungo cha nini? Cha imani. Tusome Waefeso 5 mstari wa kwanza. Anasemaje? Kwa hiyo mfuateni Mungu. Mimi nasoma NIV, kwa hiyo ukisoma ile ya kawaida kuna namna unaweza ukaona kama Kiswahili changu, mbona hichi Kiswahili sikijui. Anyway. Kwa hiyo mfuateni Mungu kama watoto wapendao, mkiishi maisha ya upendo kama vile Kristo alivyotupenda sisi, akajitoa kwa ajili yetu kuwa sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu. Unajua amri kubwa kabisa Ambayo inafunga amri zote ni kumpenda jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako, si ndio? Kumpenda mwenzako kama unavyojipenda wewe. Unajua, nikihubiri hapa injili ya upendo kwa haraka haraka, unaweza ukaona kama ni mambo unayoyajua, si ndio? Lakini niamini mimi, asilimia, ndio maana wakati nianza nikaimba ule wimbo hakuna gumu kwako, okay? Kwa sababu mimi nimegundua maisha yetu sisi kama Wakristo, okay? Tunasema tunajua tunatakiwa kuishi kwa upendo. Tunajua, lakini hatufanyi. Hatuishi. Yaani sio kweli. Sicho ambacho tunakifanya. Sio. Sio. Ngoja nikuonyeshe ambacho Wakristo tunakifanya. Nenda Wagalatia. Okay. I'm going to start reading from Sikiliza. Ngoja nikusomee Wagalatia 5 mstari wa 14. Wa 15, sorry. Weka mstari wa 15. Wagalatia 5 mstari wa 15. Sikiliza. Lakini mkiumana na kulana. Hichi ndio ambacho tunakifanya sisi Wakristo. Hiki, this here we are professionals here. Here. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije. Sasa sisi kwenye kulana na kuumana, hiyo mbona kawaida? Yaani kutatua kesi za amenisema, sijui amenifanyia hiki, sijui amefanyeje. Kama kuna mtu ni mchungaji, kaa kuambie, hizo ndo nyingi utazikuta. Hizo nyingi sana. Watu hawaongeleshani mwezi mzima. Hiyo kawaida kanisani. Hebu just imagine. Yaani wapakwa mafuta waongeleshani mwezi. I say. Wapakwa mafuta mliombeba roho wa Mungu. Yule yule aliyemfufua Kristo. Mnakaa 1 month, mna vitu moyoni, hamwachilii. Paulo alisema mkikasirika basi ni kweli, yani hasira ipo. Lakini sasa jua lisishuke. Hujamalizana na hii kitu. Lakini wewe unaenda nayo mwezi na wa pili, na mpaka unaacha kuja na kanisani. Kulana, read that. Mkiumana na kulana, that. Mtu anaacha kabisa kuja kanisani kwa sababu fulani alimsema vibaya. Just imagine. Yaani fulani mimi hata spend, yani sijui ameacha. Ameacha serious, sio utani. Ukitaka kujua ni serious, inakata wiki ya kwanza. Mpaka utani. Wiki ya pili. Ya tatu. Ala. Ya nne. Kumbe this is serious now. This is. Alafu ngoja nikwambie. Biblia inasema tusije kukusanyika kama ilivyo kawaida. Unajua kwa nini? Ushawahi kumtoa samaki kwenye maji ukaona nini kinatokea? Kamtoe tu samaki kwenye maji. Uone anavyohangaika. Hivi ushawahi kugundua simba akiwa anaenda kuwinda, hawezi kuwinda kundi zima. Analikimbiza kundi, analikimbiza, analikimbiza. Ngoja yule achoropoke mmoja. Yaani akichoropoka mmoja akaenda njia nyingine. Hey, anatokea na simba jike na simba huyo mmoja, huyo aliyechoropoka. Ili kundi good night. Huyu mmoja mpaka wamle. Na Biblia inasema angalieni shetani ni kama simba. Nguruma akitafuta mmoja wenu afanyeje? Ameze. He's around. He pressurizes you. Kuna siku nilikuwa naongea kuhusu mawazo kwamba that is the first battlefield we have. Unapambana na vitu kwenye mawazo yako. Kwenye mawazo yako unapambana na, yani unaona vile ambavyo Mama Omondi alikuangalia. Unapambana na hilo wazo sasa. Shetani anakuambia hakupendi. Yule mama hakupendi kabisa. Alafu yule mama ana roho mbaya. Yaani ndio shetani anaanza hivyo kukuhubiria. Badala uvikatae hivi vitu, Badala uvikatae, unakuwa pressurized, unakuwa pressurized, unakuwa. Siku nyingine mama wa watu alikuwa anaongea serious. Na wamama toeni pesa, kumbe akakuangalia wewe amekunja nini?
Sura, unakumbushia na ile siku nyingine ambayo alikuwa hana hata habari ya kupiga jicho, ndio unakumbushia na hiyo, unaunganisha tena. Do you see? Mnakulana na yani hivyo hivyo unaunganisha na tukio lingine ambalo halipo. Unaacha kuja kanisani. I'm telling you. Kama kuna kitu sisi kama kanisa tunatakiwa kupambana nacho ni hiki. Kulana, hata na maombi. Hiki tu kwanza. Deal na hii. Deal na hii. Na hii ukitaka kudeal nayo iondoke ndani ya kanisa, ni nyinyi muwe watu wa nini? Wa neno. Soma neno, Roho wa Mungu ajae ndani. Ili pale ambapo unaona mwenzako amekukwaza, badala umjibu kwa magomvi, umkumbatie. Umwambie nakupenda. Unyenyekevu ni pale ambapo umetukanwa, afu ndio unaomba msamaha. I'm sorry. I'm sorry. Nadhani mimi ndo nimekosea kwa sababu namna nilivyokuja. So ile unakaza tu, kwa umenitukana. Tutaona, tutaona. Mtaona Wakristo mnaona. Hiki ndio alichokuwa anakiongelea Paulo. Yeah, I say. Alikuwa anaongea kwenye Wakorintho wa kwanza 6. Hiki anasema kwa nini katikati yenu mnapelekana mahakamani? Lawsuits. Yaani wewe Pastor Bagenda, unaenda mahakamani kunifungulia mimi kesi Pastor Domi. Paulo anaongelea anasema, sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hamjui ya kwamba ninyi ndio mtahukumu ulimwengu? Alafu nyinyi tena ndio mnaenda kuwapelekea walimwengu wawahukumie kesi zenu. Are you serious? Paulo anauliza kabisa. Yaani ninyi, yani ni kama hapa sasa hivi aje jaji mkuu akuletee wewe kesi. Yaani hata ukisikiliza mpaka akimaliza unajiuliza, okay sawa. Lakini unajua ni jaji mkuu. Yaani umeshindwa kutatua. Trust me. Kanisa linatakiwa lianze kupona hapa. Hapa. Na Paulo alikuwa anawaandikia kwa sababu anajua ndicho wanachokifanya. Wanasemana vibaya. Wanakaripiana pasipo sababu. Hawapendani. Niamini mimi, kanisani ukijisimamisha sehemu ya kuwa tunasemaje muamuzi, Kesi nyingi utakazoziamua sio za watu na Mungu, no. Utaamua kesi za watu na watu. Na kesi zao ukizisikiliza ni za kijinga kweli kweli, lakini kwao ni very sensitive. Ushakutana na kesi very sensitive. Kwani umekuaje? Yaani mimi kila nikija kanisani fulani anisalimii. Okay. Okay. There is a type of life we have to live. Na hapa ninakupa tu examples. Okay? Hallelujah. Anyway, naomba tusimame. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 18. Lakini kama mkiongozwa na nani? Na Roho, hamko chini ya nini? Ya sheria. Mimi naona kama vile ninahitaji kabisa lisemina. I feel like I have a lot to say when it comes to kuenenda katika Roho. And trust me, we can pray for this, okay? Tunaweza tukaomba. Tukaomba. Nikakuombea. Si ndio? But if you are not going to read and practice the word, kama hausomi na kulitenda neno, hamna mabadiliko. Nimekuambia kuenenda katika Roho ni kufanya sawa sawa na yote yaliyoagizwa katika neno la nani? La Mungu. Sawa, yani usipindishe. Usiweke nukta ambako hamna nukta. Usipindishe. Alafu neno la Mungu, nimekuambia tena, neno la Mungu unapolisoma wewe, linapoingia ndani yako, haliji peke yake, linakuja na Roho wa nani? Wa Mungu. Kwa haya ambayo Paulo anayaongea haya, ukianza kuya practice utaona sio magumu, kwa sababu ni asili yako tayari ndani. As a matter of fact, unapoanza kuyafanyia kazi haya ambayo Paulo anaongelea, si ndio? Unapoanza kuyafanyia kazi, badala ya kujisikia vibaya unajisikia raha. Hivi umegundua mtu aliyejazwa Roho wa Mungu na neno la Mungu ana tabia ya kupenda watu? Umeshagundua hiyo kitu? Yaani unajikuta unawapenda watu, unawapenda, unawapenda, unawakumbatia, unawaombea. We need that in the church.